Kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu kwa taifa langu katika bajeti hii ya mwaka 21 na 22. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, kabla sijazungumza mengi, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita. Nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo mimi peke yangu sijui kwa wenzangu amenitendea kwenye jimbo langu. Katika historia tangu mwezi Januari mpaka April, Mheshimiwa Naibu Spika, nimekwisha pokea karibu bilioni 3 za maendeleo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Spika, nilipata nafasi ya kukutana mimi na wabunge wenzangu, nilipata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais kabla hajaja Mwanza kwenye kikao kidogo, nikawa nimeomba kupewa kituo cha afya kwenye kisiwa cha Maisome. Ni jana waziri wa TAMISEMI dadangu Ummy alinipigia simu ya kwamba kituo hicho kitajengwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kushukuru sana kwa serikali hii kwa usikivu na namna ambavyo inafanya kazi kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Spika, mchango nitakaotoa leo nilikuwa nimetarajia kuutoa wakati wa Wizara ya Afya, lakini bahati mbaya nafasi haikupatikana. Lakini kwa sababu tuna Wizara ya Fedha na waziri wa fedha yuko hapa na ndio mpangaji wa ceiling ya sekta na wizara zote, ni vizuri nikazungumza swala hili. Mheshimiwa Spika, kuna uhusiano mkubwa sana, correlation kati ya afya za watu na maendeleo ya taifa. Kuna uhusiano mkubwa sana, wanasema there's a correlation between well-being of the people and socio-economic development. Nchi yoyote ambayo watu wake hawana afya haiwezi kuwa nchi yenye maendeleo. Nchi yoyote ambayo vijana wake ni wagonjwa haiwezi kuwa nchi yenye maendeleo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na taifa lenye afya. Watu wenye afya wataleta maendeleo ya nchi yao. Mheshimiwa Spika, kama huo ni ukweli, nataka nikurejeshe wewe na wabunge wenzangu kwenye azimio la Abuja mwaka 2001 mwezi Aprili, nchi zote za Afrika ikiwemo Tanzania chini ya AU walikutana Abuja na zikakubaliana na wakaazimia ya kwamba 15% ya annual budget itaelekezwa kwenye huduma za afya. Hayo yalikuwa ni makubaliano, marehemu Mzee Mkapa alikuwa pale na wote walikubaliana na nchi zote zikakubaliana kwamba kila tunapopanga bajeti yetu asilimia 15 lazima iende kwenye afya, kwa sababu tunataka kujenga taifa la watu wenye afya. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, miaka 20 baadaye, Mheshimiwa Spika, na habari ya kusikitisha kuhusu azimio hilo ya kwamba hatujaweza bado kutimiza swala hilo. Nafahamu ya kwamba tuna matatizo ya budget, uchumi kwenda taratibu, lakini iko sababu ya Wizara ya Fedha kutazama na kupanga jinsi ya kuiwezesha Wizara ya Afya iweze kutimiza majukumu yake. Miaka 20 baadaye, Mheshimiwa Spika, nitakupa mfano wa mwaka 2017 na 2018. Tulikuwa asilimia 7 tu ya bajeti yetu kwa Wizara ya Afya, na hiyo ilikuwa chini ya azimio la Abuja ambalo lilitaka asilimia 15. Mwaka 2018 na 19 tulishuka na kwenda asilimia 6.7. Inaendelea kushuka bajeti ambayo inatakiwa kuhudumia afya ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 2022 bajeti tunayojadili hapa leo tumeshuka mpaka asilimia 2.7. Manake nini? Maana ni kwamba tuna bajeti ya trilioni 1 kwa afya, lakini tuna trilioni 36 annual budget. Hiyo peke yake inaashiria kwamba tumeshuka mpaka 2.72%. Hiyo ndiyo allocation yetu kwa afya. Mheshimiwa Spika, nina wasiwasi kama tunaweza kuwa na taifa lenye afya kwa bajeti ambayo tumeipanga kwa mwaka huu. Nafahamu kabisa ya kwamba tuna matatizo kama nchi, nafahamu ya kwamba tunahitaji kufunga mkanda kama taifa, lakini Mheshimiwa Spika, afya za watu wetu ni kitu cha muhimu sana. Na kikubwa kabisa ambacho nataka kuzungumzia Mheshimiwa Spika, hata hiyo kidogo ambayo tunaipata, tunaiallocate, yote huwa haiendi kwenye wizara. Tunawezaje kuwa na taifa lenye afya linaloweza kujenga ustawi wa watu wake wakachangia utumishi wa? Hatuwezi mpaka tuweze kuhakikisha kwamba hata kama hatuendi 15%, lakini lazima tuweze kupandisha. Tuna kodi hapa, tumepanga kodi mpya, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, Tumekuja na kodi mpya, kodi ya simu, kodi ya majengo, kwenye mafuta tumeweka shilingi 100, na fedha hizi zimeelekezwa kwenye ujenzi wa miundombinu, kwenye elimu, kwenye maji na vile vile kwenye afya. Mheshimiwa Spika, ndio maana nazungumza hapa leo ya kwamba iko sababu kubwa sana ya Mheshimiwa Waziri atakapofanya fedha hizi azielekeze kwenye afya za watu wetu ili bajeti iweze kuongezeka. Mheshimiwa Spika, nikupe mfano. Mfano huu ni wa bajeti ya Wizara ya Afya mwaka 2019. Nitakueleza jinsi ilivyogawanywa. Asilimia 41.9 kwa mujibu wa Health Forum chini ya UNICEF ilielekea Wizara ya Afya, na nyingine asilimia 40.7 ilielekea kwenye TAMISEMI ambao ndio watekelezaji wa sera. Huo ndio ulikuwa mgawanyo. Nyingine ikaenda NHIF asilimia 10, nyingine 0.4 ikaenda TACAIDS. Sasa tuachane na hizo zilizoenda TAMISEMI, tuachane zilizoenda NHIF na TACAIDS, twende moja kwa moja kwenye iliyokwenda Wizara ya Afya. Nionyeshe namna ambavyo fedha hiyo iliweza kutumika na nionyeshe ni kiasi gani kama taifa hatuko serious kwenye swala la kuzuia magonjwa yasitokee. Tunachokifanya ni kwamba ni kama tunatamka hivi, ugueni, mkishaugua mje tutawatibu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kama taifa nimeona hatuna capacity ya kuwatibu watu wote wanaougua. Iko sababu ya kuyazuia magonjwa kabla hayajatokea. Leo hii Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu ya kwamba kansa inatafuna taifa letu. Lakini wangapi wanafahamu ya kwamba kansa inatusumbua inasababishwa na aflatoxin, sumu mbuvu ambayo iko kwenye mazao? Nishukuru sana Wizara ya Kilimo, wanajenga ghala kwenye jimbo langu kwa ajili ya kuhifadhi mazao ili watu wasiweze kuhifadhi mazao vibaya, hatimaye kukawa na sumu mbuvu ikawasababishia kansa. Mheshimiwa Spika, hapo ni swala la elimu tu. Ni elimu peke yake ikitolewa hapa nchini watu wataweza kuepuka kansa inayosumbua taifa. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Afya asilimia 41.9 inayokwenda kule, 33.5 inalipa mishahara, asilimia 31.8 inakwenda capacity building, mambo ya kuelimisha watu, kuelimisha watumishi wetu wa Wizara ya Afya ili waweze kufanya kazi vizuri. Sina tatizo lolote na capacity building hata kidogo, ni sawa, lakini asilimia 31.8 capacity building, asilimia 7.1 inakwenda kwenye tiba. Sasa Mheshimiwa Spika, sikiliza hapa, asilimia ngapi inakwenda kwenye preventive medicine? Asilimia ya preventive medicine, Mheshimiwa Spika, ni asilimia 3.7. Tunawezaje kuzuia watu wetu wasiugue kwa asilimia 3.7? Hiyo ndio hoja yangu Mheshimiwa Spika. Ndio maana nazungumza hapa leo, natoa mchango wangu kumkumbusha Mheshimiwa Waziri, na nimeikubali bajeti yake, na haya kama hatafanyiwa kazi hivi sasa yafanyiwe kazi huko mbele. Tuongeze bajeti yetu kwenye preventive medicine Mheshimiwa Spika. Asilimia 3.7 haitoshi Mheshimiwa Spika kuzuia watu wetu wasiugue. Ninapozungumza hapa Mheshimiwa Spika leo, tarehe ya leo, infant mortality rate kwenye taifa letu, watoto wanaokufa chini ya miaka 5 ni wanakufa watoto 60 katika kila watoto 1000. Katika kila watoto 1000 watoto 60 wanakufa. Ninavyozungumza leo, kwa mambo ambayo yangeweza kuzuiliwa kwa elimu peke yake. Leo ninapozungumza Mheshimiwa Spika hapa leo, siku ya leo, jioni ya leo, mortality rate ya kina mama wanaojifungua ni wakina mama 558 katika kila vizazi 100,000. Tunapoteza wakina mama wengi Mheshimiwa Spika. Wiki iliyopita, wiki mbili iliyopita akapoteza mama maisha akiwa ndani ya mtumbwi anaenda hospitali, mtoto akatanguliza mkono. Tutawazuiaje wakina mama wasiendelee kufa mpaka tutenge elimu, pesa ya kutosha, wakina mama wetu wasiendelee kuugua? Inawezekana Mheshimiwa Spika. Ninapozungumza leo Mheshimiwa Spika hapa, hepatitis B, homa ya ini ni asilimia 6. Watu wengi wana homa ya ini, tunaweza kuwazuia kwa kuwachanja watu wetu. Kuna shida gani kama NHIF wakikubali chanjo ya homa ya ini ingie kwenye bima ya afya? Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuendelea kupoteza maisha ya watu wetu. Ni lazima sasa Mheshimiwa Waziri akumbuke swala la muhimu sana kwenye taifa hili, preventive medicine, tuzuie watu wetu wasiugue kwa kuongeza budget, angalau kutii azimio ambalo tulisaini wenyewe, azimio la Abuja, Abuja Declaration. Mheshimiwa Spika, Nchi yetu inapita kwenye wakati mgumu na ninafahamu, na ni wajibu wetu kama Watanzania kujua tunahitaji kufunga mkanda. Nachokiomba Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, na kusihi rafiki yangu wakumbuke Wizara ya Afya uokoe maisha ya watu ambao hawataki kuugua. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo dakika 5, Mheshimiwa Hassan.